Katika mazungumzo, katika usemi wetu, katika mawazo yetu, wewe Bwana unatuwezesha. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna anayefaa kama wewe, hakuna mwanaume kama wewe, hakuna jemedari kama wewe. Jehova, wewe unatosha peke yako, unaponya magonjwa wewe Bwana.
Mshukuru Mungu aliyenipa nafasi na mimi kusimama mbele za watakatifu wake. Kiukweli sikustahili, lakini kwa kuwa yeye amesema, tunatii neno lake. Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo kichwa cha somo kinasema kuanza upya. Tunapoanza mwaka 2021, tunataka tuone watu wakianza upya. Hatutaki kuona watu wakiwa vile vile. Bwana asifiwe sana. Zaburi 44 mstari wa kwanza nitasoma katika jina la Bwana. Ee Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Bwana asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi anasema, E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametusimulia matendo uliyoyatenda katika enzi zao, zile enzi za kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ina maana kwamba amesikia ila hajaziona hizo kitu ambazo Mungu amezifanya. Amesikia ila hajaona hayo mambo ambayo Mungu ameyafanya. Na sisi huenda tumesikia hatujaona nini Mungu amefanya kwa hao baba zetu. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mwandishi wa Zaburi ambaye ni Daudi anasikia kwamba Mungu alikausha bahari ya Shamu, aligawa bahari ya Shamu na Israeli wakapita salama. Anasikia kwamba Mungu alimuokoa Danieli kwenye tundu la simba. Anasikia kwamba Mungu aliokoa Shadraka, Abednego na Meshaki kwenye tanuru la moto. Anasikia kwamba Mungu alitembea na wana wa Israeli. Anasikia kwamba Mungu alifanya maajabu makubwa. Alisikia kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa uwezo wake. Alisikia kwamba Mungu amefanya mwanadamu kwa mfano wake, ila sasa hajaona hicho kitu kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi leo hii tumesikia kwamba wakina Corona walitembea na Mungu. Tumesikia kwamba wakina Lazaro walitembea na Mungu. Tumesikia kwamba wakina Martin Luther walitembea na Mungu. Tumesikia kwamba Mungu aliwatumia wakina Paulo. Tumesikia kwamba Mungu amewatumia wakina Petro. Tumesikia kwamba Mungu amewatumia wakina Yohana. Lakini hatujaona kwa wakati wetu amemtumia nani. Bwana asifiwe. Sasa kama hatujaona, ndio maana tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake, kwa sababu hizo nguvu zimetoka, kwa sababu hizo nguvu hazipo kwenye kipimo chake. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo huyu Daudi mwandishi wa Zaburi akawa anamwambia Mungu kwamba uliwatoa Wanaisraeli nchi ya Misri ukawapeleka nchi ya Kanaani kwa uwezo wako. Sasa Bwana, na mimi nataka nione katika kipindi hiki cha moto wa uamsho, sisi kama kanisa tunataka kuona Mungu akifanya maajabu, tunataka kuona Mungu akishusha nguvu zake, tunataka kuona Mungu akifanya ishara na maajabu, tunataka kuona miujiza ikirudi tena kwenye kanisa. Lakini yote hiyo itarudi endapo sisi kanisa tutaamua na kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Bwana asifiwe sana. Nimesema wakati wengine wanatafakari watakula nini, watavaa nini, watakunywa nini. Hebu wewe tafakari kwenye akili yako kwamba mimi namtaka Mungu. Nataka nione, ni experience hii nguvu ya Mungu, ni experience Roho Mtakatifu, ni experience uweza wake, ni experience nguvu zake. Jamani, amina. Sasa sisi kanisa tunataka uamsho, tunataka kumwona Mungu, tunataka kuona uweza wake, tunataka kuona miujiza, tunataka Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba vikundi vipo ndani ya kanisa, unafiki upo ndani ya kanisa, dhambi ipo ndani ya kanisa, ni kwa sababu nguvu ya Mungu haipo. Ni lazima tuone Mungu akitembea kwenye kanisa. Ni lazima tuone uwezo wa Mungu ukijidhihirisha kwenye kanisa. Ni lazima tuone nguvu ya Mungu ikitembea, Roho Mtakatifu akitembea katikati yetu tena. Biblia yangu inaniambia Yesu alipotaka kupaa akasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Na hiyo aliona ni kwa sababu hawawezi kutembea katika uwezo wake pasipo hiyo nguvu. Hawawezi kutenda maajabu kwa sababu hiyo nguvu haipo. Hawawezi kufanya vitu vya kimungu kwa sababu hiyo nguvu haipo. Tunaona sura ya pili, Biblia yangu inaniambia kwamba hata walipokuwa wamekusanyika mahali pamoja, ghafla ukaja upepo kama uvumi uliokuja ghafla ukaijaza nyumba, ukaijaza nyumba, ndimi zikagawanyika kwa wale watu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu akawashukia wote, wote wakaanza kuongea kwa lugha nyingine. Uwezo wa Mungu ukashuka, nguvu ya Mungu ikashuka, Roho Mtakatifu akaanza kulitembesha kanisa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu tunamhitaji sana kwenye kanisa la leo, na pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuexperience hiyo nguvu au kuiona hiyo nguvu ya Roho au nguvu ya Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, pasipo maombi ndani ya kanisa, hatuwezi kumwona Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu Daudi anamwambia Bwana, nimesikia lakini sijaona. Sasa na mimi nataka kuona hiyo kitu, nataka kuona hayo maajabu. Na mimi kiu na shauku yangu, nataka nione Mungu akifanya ishara na maajabu, akifanya miujiza tena kwa kanisa, akilitembelea kanisa kwa upya. Jamani, amina. Tunaona Habakuki anasema, Bwana, nimesikia habari zako nami nimeogopa sana. Ee Bwana, fufua kazi yako. Katikati ya miaka tangaza habari, katikati ya miaka kumbuka rehema. Bwana asifiwe sana. Sasa Habakuki amesikia kwamba Mungu alifanya vitu vikubwa, naye hajaviona hivyo vitu ambavyo Mungu alivifanya. Sasa namwambia Mungu, nimesikia habari zako, nimesikia matendo yako makuu. Biblia moja nilipokuwa nasoma inasema miracles, maajabu, miujiza. Sasa anasema nimesikia miujiza, nimesikia ishara, nimesikia maajabu, lakini Bwana sijaona. Hebu fufua kazi yako sasa na mimi niweze kuona hiyo kitu. Bwana asifiwe. Sasa Habakuki akamlilia Mungu akasema, Mungu, na mimi nataka nione tena ukirudisha nguvu yako, ukirudisha uweza wako, ukirudisha neema yako, ukirudisha ishara zako, ukirudisha maajabu yako katika kizazi chetu. Na sisi katika kanisa la leo tunahitaji kumwambia Mungu arudishe tena ishara, arudishe tena maajabu, arudishe tena umoja uliopotea ndani ya kanisa, arudishe tena nguvu iliyopotea ndani ya kanisa, arudishe tena uweza uliopotea ndani ya kanisa, Bwana asifiwe. Karama za Roho. Paulo asingekuwa na roho ya maarifa kwamba nitambue huyu ni pepo, asingeweza. Lakini kwa sababu roho wa maarifa alikuwa ndani ya Paulo, akamwambia huyu ni pepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunataka kuona nguvu ya Mungu ikirejea tena kanisa. Tunataka kuona uwezo wa Mungu ukirejea tena kanisa. Tunataka kuona Roho Mtakatifu akishuka tena katika kanisa. Hatutaki kuishi vile vile. Yaani hofu ya Mungu imepotea katika makanisa ya leo. Hofu ya Mungu tumeipoteza, hatuna hofu ya Mungu kabisa. Ndio maana unaona hata watu wanatenda dhambi wanaingia ndani ya kanisa. Ni kwa sababu tu huyu Roho Mtakatifu hayupo ndani ya kanisa. Tunaona watu wanasengenya wanaingia ndani ya kanisa. Ni kwa sababu huyo Roho Mtakatifu tumemwondoa ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Sasa sisi kiu yetu ni kuona, tunaona katika kitabu cha Matendo sura ya 5, Anania na Safira walipodanganya, walimdanganya Roho wa Mungu. Paulo anawaambia, kwa nini wewe shetani ameujaza moyo wako unamdanganya Roho wa Mungu? Lakini Anania anakubali kumdanganya Roho wa Mungu, anasema hapana, sikufanya hivi. Sasa kwa kuwa Roho wa Mungu alikuwa amejua nini Anania amefanya, Anania akaanguka akafa. Safira naye anakuja anafanya hivyo hivyo anakufa. Ndivyo tunavyotaka kwenye kanisa la leo. Watenda dhambi wakija tukiwauliza wakikataa ni kufa. Hata kama hatujawauliza, wakifika pale mlangoni ni kuanguka, kwa sababu nguvu ya Mungu imelijaza kanisa. Bwana asifiwe. Hicho ndio tunachokitaka kwenye kanisa la leo. Na sio wote watakaopata, kwa sababu wengine hawataki. Sio wote. Nguvu ya Mungu inakuja kwa walio tayari. Kama hutaki utoke, ubali hauna maana yote. Bwana asifiwe sana. Tunataka kumuona Mungu akitembea. Biblia yangu inaniambia nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nipo hai lakini nipo hai, sijafa, bali Kristo yupo ndani yangu. Sasa kama Yesu yupo ndani yako, kwa nini unafanya dhambi? Kwa nini umtafuti huyo Mungu ambaye Mungu yeye mwenyewe alimtafuta Mungu? Kwa nini wewe Mkristo hutaki kumtafuta Mungu? Bwana asifiwe. Tukisema maombi wanakuja watu 6. Tunasema maombi wanakuja watu wawili. Tunasema maombi wanakuja watu 7. Alafu mnasema mnamtaka Mungu. Tunamtaka Mungu gani? Miungu Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunamtaka Mungu alirejee kanisa. Na Mungu halirejei kanisa hivi hivi. Mungu anapolirejea kanisa kuna gharama zinalipwa. Kuna gharama zinalipwa. Usione watu wanasema walitembea na Mungu. Usione watu wanasema walitenda miujiza. Kuna vitu walivilipa. Bwana asifiwe. Kuna vitu walivilipa. Kuna vitu walitoa maisha yao hata kufa. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo alipomponya yule kiwete, watu kwa kuwa yule kiwete alikuwa ni wa kuleta pesa kwa watu, tunaona wakamtupia gerezani. Lakini Paulo kwa kuwa alikuwa anajua mimi nina Mungu, wala hakukataa kupelekwa gerezani, akasema nipeleke, bora nife kwa ajili ya huyu Yesu, lakini nifike mbinguni na nimuone Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya Mungu haipatikani kirahisi kama tunavyofikiria sisi. Nguvu ya Mungu haitokei kirahisi kama tunavyofikiria. Tunaona wale walitikisa ulimwengu, sura ya 17, walipokuwa Tesalonike wakina Paulo na Sila. Wale wa kule Tesalonike waliposikia habari za kwamba Paulo na Sila wapo kule Tesalonike, wanasema walimkokota Yasoni mpaka mbele za wakuu wa makuhani. Alafu Biblia inasema kwamba wakasema kwamba watu walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Bwana asifiwe. Sasa hao watu waliupinduaje wewe ulimwengu? Unafikiri walikuwa wanalala? Walikuwa wanakula ugali kila siku? Walikuwa wanafanya nini? Nyie mnaomba, tunaomba sisi. Tunaomba. Jamani tunaomba. Sisi hapa tuko kusifia mtu.
Tunataka Mungu alirejee kanisa. Tungekuwa tunawasifia hapo, mngekuwa mnapiga vigelegele sana. Na sisi vigelegele hatutaki. Tunataka watu wamrejee Mungu tena. Tunataka watu wamtafute Mungu tena. Mizaha hatutaki. Hatutaki tena. Yaani hatutaki kulazimisha mtu kwamba wewe uje kwenye maombi. Usipokuja hasara yako. Unataka tutakuwa tunamuona Mungu, wewe utabaki unashangaa. Bwana asifiwe sana. Sasa Mathayo sura ya 11, Yohana aliposikia kwamba Yesu yupo anafanya ishara, aliposikia tu habari za Yesu, tunaona kwamba Yohana akawatuma wanafunzi wake kwamba wakamwangalie Yesu, wakamuuliza kwamba wewe ndio yeye au tumtazamie mwingine. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ni kwa sababu tu aliona nini Yesu anafanya. Aliona nini Yesu anafanya. Lakini Yesu anachomwambia anasema nenda kamwambie nini ulichokiona. Hivi tangu enzi za Yohana Mbatizaji, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaoteka. Ndivyo ilivyo hata sisi katika uamsho. Uamsho unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaouona. Kama huna nguvu, usitegemee kumuona Mungu. Usitegemee kuona uamsho kwenye maisha yako. Utakuwa unaona kwenye maisha ya wenzako, lakini kwako hautaona kamwe. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anamtokea malaika wa Bwana anamtokea huyu Gideoni, anamwambia shujaa Gideoni, usiogope kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Lakini huyu shujaa anatambua ya kwamba Mungu hayupo. Anasema kama Mungu yupo pamoja nami, yako wapi matendo ya Bwana aliyoyafanya enzi za babu zetu? Yako wapi matendo ya Bwana aliyoyafanya enzi za mama zetu? Yako wapi matendo ya Bwana aliyoyafanya enzi za kina Musa? Nimesikia tu walinihadisia kwamba Mungu alitembea na Musa akaongea uso kwa uso na Musa, lakini mimi sijaona huyo Mungu akifanya ishara. Tunateseka na sioni Mungu akifanya ishara katika kipindi changu. Sasa huyo Mungu yupo wapi? Na huyo shujaa Gideoni akamuuliza yule malaika, akamwambia kama Mungu yupo pamoja na mimi, sasa mbona simuoni? Na sisi kanisa la leo tumejidanganya kwamba Mungu yupo pamoja na sisi, lakini Mungu hayupo kwa sababu hatuoni matendo yake. Yesu anasema mkiniamini mimi mtafanya hata zaidi ya haya niliyoyafanya. Sasa kanisa halijawahi kufanya hata moja ambalo Yesu alilifanya. Hakuna hata mmoja aliyetembeza kiwete, hakuna hata mmoja aliyefungua masikio ya kiziwi, hakuna hata mmoja aliyefungua mdomo wa bubu, hakuna hata mmoja aliyefungua macho ya kipofu, kwa sababu Mungu hayupo pamoja na sisi. Na sisi tunasema Mungu yupo pamoja na sisi kwa sababu hatuelewi kwamba Mungu kanuni zake ni zipi. Kama Mungu yupo pamoja na sisi, mbona hatuoni ishara tena? Matendo ya Mitume sura ya 4 inasema hata walipokuwa wamekusanyika wakawa wanaomba Mungu, kwa sababu walikuwa wanapitia shida na matatizo, wakasema Bwana, wajalie watumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri, na tena Bwana, nyosha mkono wako ukafanye ishara nyingi na maajabu kupitia mikono yao. Sasa walipokwisha kuomba, Biblia inasema ya kwamba mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakatikisika, Roho Mtakatifu akashuka, nguvu za Bwana zikashuka, uwezo wa Bwana ukashuka, ndipo wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kulinena neno la Mungu kwa ujasiri. Roho Mtakatifu hatumuone, hata kama anamuona ni mtu mmoja mmoja, kwa sababu huyo ndiye anayemtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Tunamtaka Bwana. Tunamtaka Bwana. Mstari wetu wa mpango wa mkakati, Zaburi 105 mstari wa 4, anasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, kumbukeni, kumbukeni, kumbukeni nini huyo Mungu alifanya.
Kumbukeni Bwana na nguvu zake. Kumbukeni nini huyu Mungu alifanya. Sasa Mungu alifanya vitu vingi sana. Na kama tungekuwa tunakumbuka nini Mungu alifanya na tukamtafuta huyo Mungu, hivyo nafikiri Mungu hawezi kurejea tena kwenye kanisa. Wapendwa, Mungu hawezi kurejea tena kwenye kanisa. Biblia yangu inaniambia hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake. Yaani sisi tunaposema huo moto, hatuwezi kuupata moto huo kiurahisi rahisi tu. Ni lazima tumtafute huyu Mungu. Ni lazima tumuombe Mungu. Sio rahisi kama tunavyofikiria sisi kwamba Roho wa Mungu ashuka kwenye kanisa huku tunalala, huku tunakoloma. Kwanza sasa kuna kizunguzungu cha kiroho. Kwa watu wengi kipo kizunguzungu cha kiroho, spiritual dizziness ni kubwa sana kwa watu leo. Bwana asifiwe sana. Maombi ni ya kulazimishana. Maombi ni ya kulazimishana. Bwana asifiwe. Maombi ni ya kulazimishana. Ndio. Sasa mbona hatumuombe Mungu? Tunataka tuwe tunabembelezwa, jamani, mje kwenye maombi. Maombi wa ulezi ndio tunataka hizo na mikate. Kama au tuanze kununua mikate, nyosha mkono. Mikate tunapoondoka hapa asubuhi tunakula mikate na uje ulezi au amtaka. Anayetaka inawezekana tu. Ulezi tunaenda kununua hapo mjini na mikate ipo mingi sana. Tunaagiza Mbeya bei rahisi 10,000 kama sikosei inakuwa mitano au sita. Sasa ambaye anataka tu awe anakuja kwenye maombi kwa ajili ya hivyo. Yaani kama tu tunapika uje ulezi ndio anakuja kwenye maombi. Mkono juu. Hamtaki. Sasa mbona hamjaje na hapo tukisema ulezi haupo, uji haupo? Yaani uji haupo hamji. Uji upo hamji. Basi mwache kusali. Kwa sababu kuomba ni wajibu wa Mkristo. Na hilo ni agizo, inasema dumuni sana katika kuomba. Anasema ombeni bila kukoma. Luka 18 anasema ombeni bila kukoma. Sasa sisi tumepewa ofa Ijumaa tu. Mkeshe Ijumaa. Maombi ya kufunga ni Ijumaa, hatutaki. Sasa tunataka nini? Jamani, amini. Tunataka nini? Mbona mjibu? Ha? Uchovu. Mama, Yesu alitembea toka Yerusalemu mpaka Galilaya na akamwomba Mungu. Sisi tu kulima mpaka saa 4 unaniambia umechoka? Saa 4 au saa 5 umechoka? Hivi Yesu leo anarudi. Yesu leo aje kwetu kweli? Tutaenda mbinguni? Tutaenda mbinguni jamani? Ni Yesu anakuja leo kwa sababu anasema ufalme wa Mungu na unatekwa na wenye nguvu. Sasa nguvu hatuna, nguvu hatuna. Sasa tutaenda kweli kumuona Mungu huyo? Kama nguvu hatuna, na anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakaouteka. Sasa sisi hatuna nguvu, tutamuona Mungu kweli? Mungu gani huyo tutakayemuona? Wa Nebukadneza? Ni wakati wa Bwana kutembea tena kwenye kanisa. Ni wakati wa kumtaka tena Bwana. Ni wakati wa Mungu kulirudia kanisa lake tena. Sio wakati wa kutumia akili zetu, sio wakati wa kutumia fikra zetu, sio wakati wa kutumia mawazo, sio wakati wa kutumia propaganda zozote. Ni wakati wa Mungu kulirejea kanisa. Ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Ni wakati wa kumwomba Mungu bila kujali Nilipokuwa chuo nilikuwa nimefunga. Shetani na watu wengi, hata chuoni wapo. Alinijia mtu mmoja akaniambia, "We dogo, mbona maombi ya muda mrefu sana, unaombea nini?" Nikamwambia usinifuatilie. Akasema nyie saizi wadogo wa sasa hivi takiwa tuwe tunawatandika viboko na kuwakataza kuomba. Nikasema whatever utakaloamua ndio hilo hilo, lakini mimi kuacha kuomba Mungu kwa ajili ya faida yangu sitaacha, kwa sababu ninajua nini nilichokifuata. Nisingekuwa najua ungenikataza ningeacha, na hata haikuwa na haja ya mimi kuomba, lakini kwa sababu ninajua nini ninachokifanya, ni lazima Mungu nimtafute kwa kufa au kupona. Bwana asifiwe. Na kimsingi tumemwona Mungu sana. Tumemwona Mungu sana, sio kidogo sana. Sasa tumemwona Mungu ni kwa sababu tulikuwa tunamuomba Mungu, na au ndugu zetu waliomuona Mungu, waliotembea na Mungu, walitembea na Mungu ni kwa sababu ulimtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Mungu haonekani hivi hivi. Mungu haonekani kwa kula na kulala. Mungu haonekani kwa kutembea masaa 24. Mungu anaonekana kwa kumtafuta yeye. Ndio maana anasema ombeni, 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 ombeni. Anasema tafuteni, tafuteni. Anasema iteni, iteni. Sasa kama hatumuiti Mungu, kama hatuombi Mungu, kama hatumtafuti Mungu, kama hatumtaki huyo Mungu na nguvu zake, hivi nafikiri kweli tutaona hivyo vitu tunavyovitaka?